Pigwa katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 10 za jioni. Fiston, saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma? Tumeona game ya mzunguko wa kwanza mlishinda goli 2-0 na kesho mnaenda kukutana nao katika uwanja wa Azam Complex.
Nadhani mechi ya kesho haitakuwa mechi rahisi, haitakuwa mechi rahisi kwetu kwa sababu ni mechi ambayo imefika wakati ambayo tuko kwenye mambo mengi sana, yaani uchovu, vitu vingi sana vinapitikana, na sisi kama wachezaji na benchi la ufundi tunajua umuhimu wa mechi ya kesho, na wanayanga wanajua, kwa sababu tukipata pointi 3 kesho ni tayari tuko mabingwa. Kwa hiyo hatuwezi kuacha hii chance ipite. Ni muda wetu wa kuchukua pointi 3 kesho, lakini tunawaheshimu wapinzani wetu kwa sababu na wao wana wachezaji wazuri na watakuja kucheza kwa nguvu. Yanga ikicheza timu yoyote mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo tunajua hilo na tutaenda kupambania timu yetu ndio kupata matokeo mazuri kesho.
Fiston anasema wataenda kupambania timu yao ipate matokeo. Maswali kwa Fiston Mayele kuelekea mchezo wa kesho. Karibu.
Fiston, sababu mechi ya kesho inaamua kutimiza malengo yenu ya ubingwa. Kuna nguvu yoyote mnaingia nayo katika mchezo huu?
Ndio tutaingia kwa nguvu sana na kwa kujituma na kwa maelekezo ya benchi la ufundi, kwa sababu hatuwezi, hapa nimetokea kusema hatuwezi kuacha hii chance kwa sababu tumebaki na mechi 3. Ni tukipata pointi 3 kesho tayari mabingwa, na kwa hiyo tutatumia nguvu nyingi sana kesho ndio kupata ushindi.
Swali la pili. Swali.
Mayele, wewe ndio kinara wa safu ya ufungaji wa magoli na mnakwenda kukutana na timu ambayo ina wastani mkubwa wa kuruhusu magoli. Pengine unaamini kwako itakuwa sehemu ya kwenda kuongeza ile idadi ya magoli kwenye uongozi pale juu?
Nadhani mi kila mechi nacheza najitahidi kufanya vizuri, na so mechi ya kesho, yani mechi yoyote iko mbele yangu najitahidi kufanya vizuri, na najitahidi kupatia timu yangu ushindi, na kwa hiyo kesho nikipata na chance ya kucheza tapambana njoo kupatia timu yangu ushindi kesho.
Swali Fiston Mayele. Karibu.
Fiston, mnaenda kucheza na Dodoma Jiji wakati ambao mko kwenye kilele cha furaha baada ya kupata ushindi kwenye nusu fainali ya shirikisho. Mnajipanga vipi kama wachezaji kuhakikisha ile furaha ya shirikisho isije ikawapotezea concentration kwenye mchezo wa ligi?
Mwalimu alitokea kuongea hapa, sisi so mashabiki, sisi ni wachezaji. Furaha ya juzi ishapita, imepita, imebaki kwa mashabiki wetu, na sisi kama wachezaji tusharudi uwanja wa mazoezi, tunajiandaa kuhusu mechi ya kesho. Kwa hiyo furaha ishapita, na kesho tuna jukumu tena ingine ya kutafuta pointi tatu, pointi tatu ambayo itatuweka vizuri na tunaweza kumaliza mechi ambayo imebaki ya ligi pasipo pressure yoyote, na kwa hiyo tunajua lazima tutafute ushindi kesho.
Swali la mwisho. Karibu.
Inshallah.
Asante sana Fiston Mayele. Shukrani sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.